Huko katika kijiji cha Nguvumali, kata ya Ndago, wilayani Iramba, mshtakiwa bila halali alimtusi mbunge wa Mwigulu kuwa ni malaya, mzinzi na mpumbavu, huku akijua wazi kuwa kitendo hicho ni kinyume na sheria. Seif amesema kuwa mshtakiwa bila halali alitenda kosa hilo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Nguvumali kwa lengo la viongozi wa CHADEMA kuzungumza na wananchi. Mshtakiwa Waitara alikana kosa hilo na yupo nje kwa dhamana ya shilingi 1,600,000 kwa wadhamini wawili hadi hapo Julai 30 mwaka huu kesi hiyo itakapotajwa tena. Akizungumza mahakamani baada ya kupata dhamana, Waitara Mwita Mwikwabe amelilaumu jeshi la polisi kwani yeye alishatoa taarifa mapema kuwa mkutano wao ulivamiwa na watu ambao walikuwa wakileta fujo. Pia amesema watu wote waliokamatwa katika fujo hizo polisi walikuwa wakiwahoji kuwa ni wa chama gani, na wote walioshtakiwa kwa kesi ya mauaji ni wanachama wa CHADEMA, jambo ambalo ni kinyume na taratibu za polisi.
Na ni bahati mbaya sana kwamba tutalaumu sana jeshi la polisi kwa sababu ni tunawapa lawama ya moja kwa moja kwamba watakuwa washiriki kupanga, kutekeleza na kuratibu zoezi zima, kwa sababu tulipata taarifa mapema toka hapa kwamba kuna watu wanahusika katika eneo lile, hawakuchukuliwa hatua.
Kwa upande wake, katibu wa CHADEMA Singida Vijijini Bwana Shabani Limu amesema watu 12 waliofunguliwa mashtaka kwa kuleta fujo katika mkutano wao siku hiyo mpaka sasa hawajachukuliwa hatua zozote na jeshi la polisi.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho sijakubaliana na hatua za polisi walizochukua. Kuna watu wetu tuliofungua RB Ndago siku hiyo tulipofanyiwa vurugu, RB MDG stroke 190 stroke 2012, na tuliwafungulia mashtaka watu 12. Mpaka leo hatujaona hatua zozote zilizochukuliwa dhidi yao na hatujaona wawe wamekamatwa. Ni kwa nini? Nafikiri hapo jeshi la polisi halijatekeleza wajibu, kwa sababu sisi tunafungua RB baada ya kufanyiwa vurugu, lakini kinachosikitisha ni kwamba watu hao hatujawaona, na kama walikamatwa wameachiwa katika mazingira gani?